Hey, inakuwaje wadau? Karibu nikukaribishe katika kipindi chetu pendwa cha Hot 3 Content ukiwa na mimi the baddest presenter in town, Exclu Visual. Leo tutakuwa na Dau Picha.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Talking about Dau Picha, ni photographer mkali ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia ya photography hapa Bongo. Na leo ataenda kuchukua content zake tatu kali. Katika hizo tatu kali atachukua moja ambaye yeye mwenyewe ana believe kwamba ni kali katika hizo tatu. Then after hapo tutarudi mtaani, tutazungumza na wadau au watu wanaomfuatilia au tunaweza kusema kwa jina lingine fans wake. Basi fans wataonyeshwa each picture katika hizo tatu ambazo amechagua, na fans atachagua picha moja ambaye anaiamini kwake itakuwa ni kali. Basi twende tukamsikilize anazungumziaje hili swala, alafu tukirudi tutajua ni kitu gani kinaendelea. Usiondoke.
Karibu sana kwenye kipindi chetu pendwa kabisa, uko na mimi Laila Lee. Kabla tujaangalia content zetu tatu kali kabisa, hebu tumjue Dau Picha ni nani?
Kwa majina anaitwa David Estomi Ndosi, ni photographer lakini pia ni filmmaker.
Nani kakuinspire kufanya kazi hii ya photography?
Aliyeni inspire kufanya kazi ya photography, nafikiri mwanzo kabisa wakati ndo naanza alikuwa Ose Greka Sinare, ila baadaye alikuja pia kuwepo bwana mmoja anaitwa Gavin Gosbet. Kwao ndo photographers wawili ambao walinipa hiyo inspiration ya kufanya photography.
Una experience gani katika industry ya photography?
Uzoefu wangu na muda ambao nimefanya photography nafikiri sasa hivi imefika miaka 8 tangu kuanza, kama niko sahihi, maana ni 2012 ndo nilianza rasmi.
Challenge zipi zinazowakumba photographers katika mazingira yetu?
Nafikiri challenges ambazo zinawakuta photographers wengi especially kwa mazingira tuliopo, ya kwanza kubwa ni uwezo wa ku afford kuwa na vifaa. Japo hilo linaweza lisiwe kubwa sana kwa sababu unaweza kwa kile kidogo ulichonacho ukawa creative na ukafanya kitu, lakini mwisho wa siku bado utakuta kwamba kuna vile vya msingi navyo vinamata vile vifaa. So ni vile vifaa ni gharama.
Wow, Sinatra.
Kwa na nadhani wengi ambao pia wanafanya hii, wako kwenye hii field ya photography, hawana uwezo wa kuafford kuwa navyo. Kwa hiyo challenge kubwa naonaga ndio hiyo.
Okay, ushauri wako ni upi kwa upcoming photographers?
Kuna mwingine ni passion yake kufanya photography, kwa hiyo atainvest muda mwingi kujifunza pia na kufanya kazi kutokana na kile alichojifunza akatengeneza kazi bora. And then kuna wale wanaofuata trend kwamba mimi na mimi nionekane ni photographer, kwa hiyo anajikuta anafanya, lakini si kwamba ni passion yake, amefanya kwa sababu tu amekuwa influenced kwa kuona mwingine anakifanya kile kitu, lakini ile dedication kwamba hiki ni kitu ambacho badala ya kuwa tu passion lakini ni kazi pia, anakuwa nafikiri kwa asilimia kubwa ni kushauri tu kwamba watu wafanye ikiwa passion, lakini waichukulie kitu kama ambacho ni serious, wakifanye kama kazi pia.
Wow, Sinatra.
Kwa nadhani wakiconsider hayo mawili, kazi zitakuwa na ubora zaidi.
Umetuwasilishia content zako tatu kali. Kwa nini hizo tatu?
Well, hizo tatu hizo Warrior, Mirror na Night nilizipick kwa sababu kwanza ni kutokana na muda ambao nilitumia wakati naandaa idea zake kwa asilimia kubwa, ni ile kama concept namaanisha. So ni picha ambazo yani wakati kabla sijazifanya concept development yake ilichukua muda fulani, yani nilitulia, maana mimi yani napenda kushoot sana. Matokeo yake saa nyingine naweza nikawa sina hata idea ambayo ni very serious, lakini nataka kushoot, so nakuwa sispendi muda mwingi kuiandaa. Lakini kwa hizi idea ambazo zipo kwenye hizo picha tatu, nafikiri ni idea ambazo nilitumia time kufikiria concept zake then nikaziandaa, ndio maana nilizipick.
Katika hizo tatu, which one is the best for you?
Okay, natakiwa nichague moja. Nafikiri yani zote tatu nzuri, ila well, ukiniambia ni pick nafikiri nitasema the Warrior, ile ya kwanza ile ndo kwa mimi yani nitasema ni best kwa mimi kwa sasa hivi.
Una Unahisi jamii inapenda picha za aina gani?
Nafikiri kwa ujumla, unajua kwa sisi jamii yetu inapenda sana like picha ambazo tu ni simple, kwamba mtu anataka tu aonekane vizuri, ameng'arishwa nini, umempiga color fresh na muonekano wake yani haujawa mbaya, anataka yani vile anavyoonekana aonekane vizuri zaidi. Machache unaweza kukutana na clients ambao anakuruhusu kuwa creative, then unapata ile outcome ambayo inakuwa nzuri.
Concept ipi ina likes nyingi sana IG?
Okay, kwa nilichogundua concept zangu hizi mimi napenda kuziita fantasy. Mfano kama ile warrior shoot, hata hizo tatu ambazo nimechagua ukiangalia unaona kuna utofauti na content nyingine ambazo natengenezaga. So hizo ndizo ambazo zinapendwa sana I guess kutokana na creativity ambayo inakuwa involved within the project. Kama hizo manipulation, navyoweka hivyo vitu extra ndani ya picha tofauti na original picture ambayo nikikuonyesha ilivyokuwa mwanzo na nikakuonyesha after yake utaona ni vitu viwili tofauti. So I guess watu ile creativity wanaiona pamoja na beauty hiyo ambazo zinafanya nipate likes nyingi zaidi.
Okay, kama ilivyokuwa desturi yetu katika kipindi chetu kikali kabisa, hebu twende mtaani tukawaulize watu kuhusu zile picha zako.
Tumerejea, nafikiri umemsikia mwenyewe alivyozungumza, na sisi sasa ndo tupo street, tupo mtaani. Kuna wana wamekaa, naona wamepoa kabisa hapa. Sasa tunaenda kuwauliza mmoja baada ya mwingine ni kwa namna gani ataweza kuzisema hizi picha, au sio? So tuanze na nani bwana? Tuanze na ujamaa. Wewe inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa.
Ni aje?
Fresh kabisa. Unaitwa nani?
Davis.
Davis. Davis who?
Davis Nsiku.
Una AKA?
Ah, sina AKA.
Kwa nini?
Ah, ila moja linatosha sana.
Safi. Hizo ni picha tatu. Wewe chagua tu picha moja ambayo ni kali sana hapo ndani.
Picha kama kali ni hii hapa.
Brother bwana akachagua picha hii hapa, na nafikiri hapo wewe mtangazaji umeweza kuiona picha gani ambayo ameweza kuichagua. Basi nimshukuru tu, nikushukuru brother kwa contribution yako. Naona nafasi ya pili nimpatie dada hapa. Okay. Dada, habari?
Safi, mambo?
Poa, mzima?
Mzima kabisa.
Unajulikana kwa majina gani?
Mi naitwa Hamisa au waziri wa fedha.
Hamisa waziri wa fedha. Una AKA au kitu?
Hapana, sio.
Okay, basi hamna shida. Mimi bana nina swali moja tu hapa. Nina picha tatu. Sasa nataka uchague picha moja tu kwenye hizo picha tatu. Naomba nikupe nafasi. Okay. Bwana dada akachagua picha ambayo umeweza kuiona hapo. Na nimshukuru, au sio? Asante sana. Naomba ujitambulishe majina yako, unafahamika kama jina gani?
Mimi nafahamika kama Kennedy Samson.
Kennedy Samson. Napenda sana AKA ukitupia hapo huwa na enjoy.
Director Kenny.
Director Kenny. Hapa nina picha tatu kama unavyoziona. Naomba unichagulie picha moja kali kutoka kwenye hizo picha tatu hapo. Hii hapo. Asante sana, picha namba 1, au sio? Nakubali sana. Safi sana. Bwana vipi?
Fresh.
Inakuwaje?
Kama kawaida.
Kwema.
Kwema.
Umeona kuna picha tatu hapa. Hizi picha naomba uchague picha moja wewe kwako unaikubali. Naomba uishike. Hiyo hapo.
Obviously hiyo hapo ina pointers zaidi kwa sababu ukiachana tu na kwamba ilikuwa concept, lakini ilikuwa kwa mimi binafsi ilikuwa ina message nyuma yake. Sawa.
Nimekuwa nikifikiria sana kufanya concept ambazo zina base kwenye female warriors kwa muda mrefu, na kila ninapopataga idea nzuri ya ku-execute hiyo aina ya shoot, najitahidi sana nifanye katika ubora ambao nautaka, yani katika kile kiwango ambacho mimi nitaridhika nacho, kwa sababu kuna a message behind a female warrior. Kwa mimi nimekuwa nikiona kwamba kwenye dunia ambayo tunaishi kwa asilimia kubwa sana imekuwa ikiwanyima wanawake ile nafasi ambao wanapaswa kuwa nayo. Kwa hiyo wamekuwa kama minority. So wakati ambao in reality wao ndo ambao kama wana rule fulani. So in a way nakuwa natengeneza concept hizi ili kuonyesha how powerful women are.
Ushauri wako ni upi kwa maphotographer wanaochipukia?
Kwenye upande wa jamii ya photography, ningewashauri kwa asilimia kubwa kujifunza kila siku na kujaribu kuexperiment vitu tofauti tofauti. Yaani usijifungie sehemu moja. Mfano, kama wewe ni photographer wa beauty, usiogope yani kujaribu kufanya fashion, kufanya na let's say labda portraits na aina nyingine za photography, just kwa sababu wewe umechoose tu kwamba wewe ni beauty photographer, kwa sababu huwezi jua, unaweza kuta hiyo field nyingine nayo uko competent.
Okay guys, asanteni sana kwa kuangalia kipindi chetu kuanzia tulipoanza mpaka sasa tulipofikia.
Wow, Sinatra.
Asante Dau Picha kwa kuwa uliweza kuwa nasi, tumeenjoy sana uwepo wako.
Sinatra.
Asante pia man behind the camera. Asante pia editor, tusiwasahau pia wale sound engineers. Asanteni sana. See you next time. Bye bye. I love you so much.